Nilipoyaona maono hayo, nilitafuta kuyafahamu. Na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, "Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya."
He said, "I am going to tell you what will happen later in the time of wrath, because the vision concerns the appointed time of the end."
The vision concerns appointed time of the end. This vision is for the appointed time. Maono yenye uko nayo ni appointed time.
Time.
Hebu nisomee chapter 9 verse number 21.
While I was still in prayer, Gabriel, the man I had seen in the earlier vision, came to me in a swift flight about the time of the evening sacrifice. He instructed me and said to me, "Daniel, I have now come to give you insight and understanding. As soon as you began to pray, an answer was given which I have come to tell you, for you are highly esteemed."
For you are highly esteemed.
Therefore, consider the message and understand the vision.
Hallelujah.
Amen.
For you are highly esteemed. While I was still in prayer, Gabriel the man, Gabriel the man I saw in the last vision came to me. Na huyu Gabriel wakati alikuja akaniambia, "Oh Daniel, wewe mwenye unapendwa sana." So Daniel anakujiwa maana anapendwa, na anakujiwa ambiwe yale maono. Therefore consider the message and understand the vision. Kwa hivyo tilia mkazo ujumbe, alafu uelewe maono. Kuna ujumbe ambao umepewa na huo ujumbe inatakana utilie mkazo, na kuna maono ambayo uko nayo inatakana hayo maono uyaelewe. Hayo ukishaelewa, nakwambia hakuna mtu ataweza kukuondoa kwa laini. Kitu chenye kinafanya watu wanaweza kosa kuendelea mbele ni kukosa kuelewa. Ukikosa kuelewa wewe ni nani na umebeba nini na Mungu amekuahidi nini, utatoka kwa line, utatoka kwa barabara. Lakini ukielewa, nakwambia hata kama shetani atainuka, wewe utasimama imara, maana unaelewa. Oh, haleluya. Hata kama unaona biashara inayumbayumba, lakini kuna kitu unaelewa. Wacha wengine waseme umeanguka, lakini mimi naelewa. Ah, haleluya. Hata wakisema hiyo familia imesambaratika, lakini wewe kuna kitu Mungu amekufunulia. Ah, wewe baki unaelewa. Hata kama wanasema niko na ukimwi, lakini nimesoma maandiko na ninaelewa mahali pangu kwa maandiko. Ah, siwezi yumbishwa na ukimwi, siwezi yumbishwa na presha, siwezi yumbishwa na TB, siwezi yumbishwa na kansa, maana ninaelewa. Haleluya. Hata wakisema hii ndoa sifai kuwa kwa hiyo ndoa, mimi naelewa. Kuna kitu naelewa, kuna kitu naelewa. Hata wakisema watoto wangu school fees nitashindwa, hakuna kitu ninaelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata waseme sasa nimeanza kuuza nyanya za 100 na nilikuwa nauza nyanya kreti mzima, wacha waseme, lakini mimi kuna kitu naelewa, kuna kitu naelewa kwa watoto wangu, kuna kitu naelewa. Hata wakisema watoto wako watakufia kwa ulevi, usiwaunge mkono, maana kuna kitu unaelewa. Hata wakisema mume wako atafia kwa ulevi, atafia kwa wizi, wewe kuna kitu unaelewa. Haleluya! Nimekuja uelewe, uelewe hiyo ndoa, hakuna mtu anaweza kuondoa. Nimekuja nikuambie uelewe huyo mume wako, hakuna mtu anaweza kuondoa kwake. Nimekuja nikuambie uelewe kama kanisa, hata shetani akijiinua hawezi kukuondoa. Nimekuja nikuambie hiyo kazi yenye Mungu amekupa, hata waganga wakusanyike hawawezi kuichukua.
Unaenda hata wainuke, utamaliza shule, utamaliza, utamaliza, utamaliza kusoma, utamaliza. Nimetuma nikwambie uweze kuelewa chenye maandiko yanasema. Haleluya! Hata kama wewe ni mgeni, kuna kitu inatakana uelewe.